Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye channel yetu kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kama unavyojua hali ya hewa ya betting kidogo haiko sawa, lakini bado tunaendelea kupambana na kujivutavuta ili tuweze kufanikisha jambo ambalo tunalitafuta. Sasa leo nimekuja na kanuni ambayo itakusaidia kusogea mbele angalau na kupa kanuni ya kupata game 7 kwa odds 2. Na kanuni hii inahusu second half. Kwa hiyo ubashiri wetu wa leo ni second half upate goli moja kama jinsi unavyoona hapo kwenye screen. Hizi ni game 7. Katika game 7 tumepata odds 2, lakini nataka nikuelekeze hii njia mpaka ufike hapa nilipofika. Kama we ni mgeni ndio mara ya kwanza unakutana na video hii, basi nikuombe usubscribe, like, comment na kushare ili tuwe wote pamoja pale tunapokuwa tunatupia video kama hizi za kuelekeza jinsi gani unaweza ukabashiri game zako na zikawin. Basi moja kwa moja fungua BetPawa. Baada ya kufungua BetPawa utaenda kwenye sport. Utaenda kwenye sport, kisha utaenda kwenye marketing na utaenda kuselect first half goals. Baada ya kuselect first half goals uta apply hapo na itafunguka kama hivi. Sasa kanuni yetu bwana leo ipo hapa. Tafuta odds ya 0.5, sorry. Tafuta game yenye 0.5 over iwe ina 1.20, 1.20. 1.20. Hakikisha iwe 1.20, 1.20 tu, isiwe imezidi au kupungua. Kwa mfano ukikuta imepungua baadaye, kuna maana ya kupunguza marketing na kuna maana ya kuongeza marketing. Kwa hiyo ukiona marketing imepunguzwa au imeongezwa, kunakuwa kuna maana kubwa sana, na katika hiyo maana inakuwa inavunja kanuni yako. Kwa hiyo kanuni yako inaweza isikuletee matokeo mazuri kwa sababu tayari market imebadilishwa. Kwa hiyo unaweza ukaiwahi market kabla haijabadilishwa. Kama ninavyokuambia, kuna maana ya kubadilisha market. Ukikuta hapo kuna 1.20, baada ya masaa 3 ikaongezwa, bora ipunguzwe. Ikipunguzwa kuna advantage, ila ikiongezwa kunakuwa kuna disadvantage. Haiwezi ikaongeza odds pasipokuwa na sababu. Kwa hiyo kuwa makini, wahi kubeti mapema ili pale odds zitakapokuwa zimepunguzwa au kuongezwa, basi wewe unakuwa tayari ulishawahi. Lakini sasa kuna mwingine anaweza kauliza, mimi nimebeti kwenye 1.20 lakini baada ya masaa 6 kabla ya mchezo kucheza odds imeongezeka. Je, haitoleta madhara? Niseme tu kwamba kwa kuwa tayari umesha stake kwa kanuni ile, alafu baadaye ikawa imeongezwa kabla hata ya game kuchezwa, bado unakuwa umewahi, unakuwa umewahi. Kwa hiyo tafuta game kama hii, hakikisha hiyo ina 1.20 2-0 ambayo haijaongezwa. Baada ya hapo game zipo, nimeona game zipo nyingi sana, game zipo nyingi. Baada ya hapo unaikliki hii game, utaikliki hiyo game yenye 1.20 over 0.5. Ukisha click unaenda kwenye second, unaenda kwenye second half, unacheza 0.5 over, zinatoa vizuri kabisa. Tafuta game saba tu ili upate odds zako mbili zitakazokuletea majibu mazuri hapo baadaye. Asante sana, fanya hivyo leo, unaweza ukawa miongoni mwa wale ambao tunawatazamia kuwa washindi.